Yes, mambo vipi? Mambo ni fresh, mambo yanazidi kwenda poa sana, au sio? Yeah, bwana, kumbuka hapo majira ya jana, yes, kuna taarifa ilitoka kuhusiana na 50 Cent ambaye iko nchini Marekani. Na ikumbuka kuwa Harmonize naye this time yuko Marekani bado akiendelea na majukumu yake ya show, na ikumbuka kwamba aliweza kupiga show katika jimbo la Arizona, akawa ameweza kujaza sana kinoma noma hivi, umeona mambo yakawa yes mzuka kiasi kwamba watu walikuwa wanamfuatilia na mastaa wakubwa nchini Marekani, yes, kama akina 50 Cent, akina Eminem, akina Chris Brown, akina Ja Rule na wengineo wengi walikuwa nyuma wakifuatilia yes msanii huyu ambaye amepata umaarufu katika kipindi kifupi ndani yes ya muda mchache katika nchi ya Marekani na dunia, especially baada ya kutoa ngoma yake kali sana ya Single Again ambayo imepata airtimes kila kona na kila pande zote za dunia. So bwana, ni kwamba yes, kulikuwa kuna mawasiliano ama maelewano yalikuwa yanafanyika kati ya 50 Cent na Harmonize kuhusiana kumsaini katika label au ya G Unit ambayo itakuwa ni chini, ambayo iko chini ya 50 Cent. Sasa ni kwamba Harmonize today kwamba yes ameweza kutambulishwa ama yuko njiani kwa ajili ya kutambulishwa yes katika lebo ya G Unit baada ya mazungumzo kuweza kukamilika. Yes, iwapo mazungumzo yatakamilika vizuri, basi maanake itatolewa tarehe yes na siku ambayo atatambulishwa rasmi katika lebo ya G Unit ya 50 Cent. Hii itakuwa ni nafasi kubwa yes na malengo makubwa sana ya hapa itakuwa ni jambo kubwa sana kuweza kutokea yes kwa Harmonize kuweza kutambulishwa katika lebo ya G Unit ya 50 Cent. So kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa kuendelea kupata taarifa mbalimbali tutakazokuwa tunakuletea kuhusiana na mambo yanaendelea kutokea yes ya Harmonize na 50 Cent na G Unit pamoja na shows zote zinazoendelea pale nchini Marekani bwana. Yes, kama hujasubscribe, subscribe sasa, okay? Yeah.